Yeah, mic check 1 Q.
Was genius.
Nilishtushwa katikati ya ndoto nyevu, sikujua ni nani, naye hakufahamu kwa kaniboa. Niliamka na kudhani dogo sefu, kumbe mzazi he, sikujutia kutokukojoa. Ilinilazimu kuwa mpole mfano wa simba alikosa swala. Nini shida umeniwaia asubuhi mama? Hakuongea sana, alikuwa na machache kunishauri kuhusu maisha na ikifaa bangi niache. Nilimsikiza huku akili naifikiria ndoto, kwa hiyo mpaka namaliza sikumwelewa hata kidogo. Zaidi ambacho nakumbuka ni neno la mwisho kabisa la kusema tutongea baadaye kidogo. Alisepa kwa hasira, nikarudi ghetto. Mimi ni artist, sikuwa na raka kumpigia nyeto. Binti mzuri aliyenijia kwenye njozi, huu ni uchizi huu. Alinichanganya hadi nikakosa pozi na mtani wana wananifahamu kwa kuchora picha kali zaidi ya picha ya kamera, huo ubora. Graphic master grade 1 photos zinatolewa, wateja hawahofi kutoa mkwanja. Nikiwa lone ghetto nilichukua rangi aina zote na kuchanganya material ili nipate rangi moja kwenye zote, ndo nianze jukumu la kumchora huyo manzi. Ilikuwa shughuli pevu kwa mandazi huo mkorogo. Hata mi sijui nilijifunzia wapi, au ndo hisia ya ndoto nyevu ilionijia kitandani. Mi sielewi, ila nilijikuta nishatengeneza rangi adimu ambayo hata jina halijulikani, si kijani, si nyekundu, si blue bahari, crazy color, sio nyeupe kwa mbali, sio rangi fulani iliyotengenezwa kwa utundu. Mwisho wa kutafakari, nikaanza kuisawiri picha, wino uposhazi nami kwa njonjo sikwanza kichwa. Nilianza kwa kuichora miguu, nikaivisha snika majuu, sema tu brand sikuiandika. Nilifunga kamba kijanja kwa rangi nyeusi, raba nyeupe, utadhania kipara cha theruji. Marinda ya nyayo za hiyo snika niliyanyosha mpaka mchina akiona tahoji wapi imetoka. Nilizingatia vigimbi sikuviacha, nilivichora kwa umakini mfano wa chupa ya bia. Miguu yote miwili niliipamba, haikuwa na dosari. Chini nikamaliza, juu nikaendelea kazia. Hips zote mbili nilizijaza kwa uhakika, sikubakiza kitu. Nyuma nikairudisha figa, picha ilijambia mbali kwa jinsi nilivyoichora. Nini niliwaza hivi, ingekweje ingekwepo afu akajiona hivi, sangeniona master au ninja bingwa namba moja, namba angenipa bila hata shida, maana kiuno nilikichonga umbo la nyigu, uvungu wa kati. Picha ilivutia kabla sijemaliza. Niliendelea kupanda juu, tumbo nikalifinya, mbavu za kulia na kushoto pia nikazificha, hazikuonekana kiurahisi, labda niuchunguze sana. Kitovu nilikichonga kwa uhakika. Sikuishia hapo kuchora, niliendelea kupandisha juu level ya kifua, nilisogelea, niliongeza manjonjo ya kukibinua fulani kifua, manyonyo niliyasimamisha mpaka basi, nikayachorea chuchu za kuvutia. Ni picha la hata mimi mwenyewe nikaanza kuizimia. Niliyajaza kwa ufanisi wa hali ya juu, hasa utafikiri ndo mwisho wa kuchora kwangu umewadia. Mikono nilivuta ikuwa mirefu wala mifupi, mkono wa kushoto nikauchorea saa nyeusi, kidole cha pili kutoka mwisho nikakiweka pete ya dhahabu yenye madini aina ya rubi. Kucha nilizipaka rangi yenye mvuto, picha ikaanza kujieleza bila mdomo. Haikuwa ya kituko, nilichora nkiwa serious na akili timamu bila taa ya misokoto. Shingo nilipandisha juu matawi ya twiga, kichwa nilikichora cha mviringo sio na shida, hakikuwa na mapembe wala mashimo. Nywele nilizisuka yebo kwa rangi fulani ya silver mzee. Tukija kwenye sura ndo usiseme, kwa kutumia rangi niliipoza isiwe na wenge. Niliweka kidoti kwenye paji la uso mbele, nyuso nilizitinda, macho nkayaweka legelege, lips nilizipaka rangi fulani ya dhambarau, masikio nkayabana yao madogo angalau. Picha ikatokea ya mrembo ambaye siwezi kumweleza, ila ndo yupo uchi, niambieni akivaja atapendeza.